Jumamosi ya VPL ambako hapa nyumbani nchini Tanzania unapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Namungo dhidi ya Simba, mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia unakutanisha timu hizi ikiwa ni kwa mara ya kwanza nakutana msimu huu, ikiwa hawajakutana hata mara moja katika mzunguko kwa maana ule wa kwanza pamoja na huu wa pili. Kwa hiyo wanakutana kwenye mchezo wa kwanza na wanakutana nyumbani kwa Namungo ambako Namungo wako nyumbani na hivyo wanawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakuwa wageni wa mchezo huu ambao walisafiri kuelekea huko, na mchezo utapigwa saa 10 za jioni kunako uwanja wa Majaliwa pale Lindi, na Simba tayari wako pale, maandalizi yamekamilika kama ambavyo wenyewe wamejiridhisha kwa kusema mbele ya vyombo vya habari. Lakini ziko taarifa pia kuhusiana na wachezaji watakaokosekana na baadhi ya wachezaji pia ambao hawatokuwepo katika mchezo huo na sababu zao tofauti tofauti pia zikitajwa, na hivyo pia nikaona ni vyema kuweza kukujuza wachezaji takriban watatu ambao tumethibitishiwa kwamba wataenda kukosekana kwenye mchezo huu dhidi ya Namungo ni pamoja na wale ambao wanatajwa kuwa nyota wa timu hiyo, kwa maana Clatous Chama na wachezaji wenzake wengine akiwemo Joash Ochieng Onyango na wachezaji wengine. Sasa karibu kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola ambaye ametaja kikosi kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa hii leo wa Ligi Kuu dhidi ya Namungo. Anasema tunamshukuru Mungu tumefika salama hapa Lindi, wachezaji wote wako vizuri. Tunajua haitakuwa mechi rahisi na Namungo ni timu nzuri hasa inapocheza nyumbani, lakini sisi tumejipanga kuweza kuondoka na alama zote, amesema Seleman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Matola amesema katika mchezo huo watawakosa ama watakosa huduma ya Joash Onyango Chang, Clatous Chama, Ibrahim Mohamed kutokana na sababu tofauti tofauti. Tutakosa huduma ya Onyango ambaye bado afya yake haijaimarika vizuri. Chama ameaga, ana matatizo ya kifamilia. Ame anayetumikia adhabu ya kufungiwa na TFF, amesema Matola, kocha msaidizi wa Simba, wakati akitoa ufafanuzi kuhusiana na kukosekana kwa wachezaji hao, lakini pia kuelekea ko ambako kwa kiasi kikubwa pia taarifa mbalimbali zinaendelea kutufikia moja kwa moja na kujuza kuhusiana na yale yanayochukua nafasi. Mchezo huo unapigwa huku Simba pia ikiwa iko tayari kuweza kuhakikisha kwamba inaendelea kukusanya alama tatu kuendelea kujiweka sawa kuelekea kwenye nafasi ya kujiimarisha kwenye nafasi ya kwanza ambako wako pale wakiwa na alama 61, na hivyo kama watapata matokeo watafikisha alama zipatazo 64, kitu ambacho pia kinaendelea kuimarisha katika mbio zao za kuwania ubingwa VPL ambao kwa kiasi kikubwa wanaonyesha nia ya dhati mara baada ya kuondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama michuano ya CAF. Wanayo nafasi ya kuweza kuonesha ni kitu gani ambacho wanataka kuweza kukifanya katika michuano hiyo mikubwa hapa nyumbani Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara tunafahamu fika kwamba kuendelea kwake pia kwa maana ya Simba kutokutana na Namungo hata mara moja. Sababu zinazotajwa ni pamoja na timu hizo kushiriki michuano ya kimataifa na hivyo pia kushindwa kukutana katika ratiba iliyokuwa imepangwa, na hivyo wanakutana kwa mara ya kwanza mara baada ya wote kuondolewa katika michuano hiyo. Aliyetangulia kuondolewa alikuwa ni Namungo, na hivi sasa Simba ndiye aliyefuatiwa kuondolewa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs, ambao pamoja na Simba kushinda hapa nyumbani, lakini bado haikuwafanya kuweza kusonga mbele kutokana na idadi ndogo ya mabao kulinganisha mabao ambayo ilifungwa ugenini. Na hivyo pia Simba wako tayari sasa kuweza kuonesha undava hapa nyumbani na kuhakikisha kwamba wanalitetea taji hilo ambalo wamelinyakua kwa mara tatu mfululizo, na hivyo kilitafuta kwa mara ya nne kuweza kufanya hivyo chini ya kocha mwingine tena Didi Gomes da Rosa ambaye yeye anasema kila mchezo kwao ni fainali. Simba wanaingia kwenye mchezo huu kama alivyokujuza kwa kosa wachezaji wao kadhaa ambao ni Clatous Chama. Sijajua itaathirije mchezo, lakini Simba ina wachezaji wengi kama wenyewe ambao wamekuwa wakijinasibu kwa mara kadhaa, na hivyo inaweza pia ikawapa nafasi, amekampa kocha nafasi ya kuona nani wa kwanza naye katika pambano hilo, lakini pia kumpa matokeo na kutengeneza nafasi ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaweza ikawatengenezea mazingira mazuri ya kuelekea kunako hatua ambazo wanazielekea pale kileleni mwa msimamo wa VPL ambako wapo pale, lakini wanataka kujiimarisha zaidi kwa sababu alama walizonazo zinalingana pia na alama walizonazo kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba wanatofautiana idadi ya mabao, lakini idadi pia ya michezo ambayo Simba wamecheza na idadi ambayo michezo waliocheza Young Africans, na hivyo pia inatengeneza moja ya intervention ambayo inaonyesha kwa kiasi gani endapo yoyote kati yao baada ataendelea kuonyesha juhudi za dhati, na kama kunatokea na yeyote atakayepoteza mchezo, manake anampa nafasi yule aliye karibu yake kuweza kuhakikisha kwamba anaunyakua ama anausogelea ubingwa wa VPL. Sasa yote kwa yote, nadhani umeshakwisha kusikia mengi tu, na anatafuta taarifa hapa Ya kocha wa Namungo, kile ambacho amekizungumza kuelekea kwenye pambano hili ambalo kwake yeye pia ni pambano muhimu kwa kiasi kikubwa, na kile ambacho yeye anakiona. Hemed Morocco, kocha mkuu wa klabu ya Namungo, amekiri kuwa wanakaribiwa na mchezo mgumu ama wanakabiliwa na mchezo mgumu dhidi ya Simba ambao unapigwa leo mkoani Lindi. Namungo na Simba wanatarajia kuweza kukutana kwenye mchezo wao wa kiporo unaotarajiwa kupigwa hii leo Jumamosi katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, ambako mchezo huo pia utakuwa wa kwanza kwa timu hizo mbili kukutana kama ilivyokujuza hapo awali msimu huu tangu kupanda kwao Ligi Kuu Tanzania Bara. Namungo amekuwa na wakati mgumu mbele ya Simba ambao katika mchezo yao mitatu iliyokutana mpaka sasa Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo miwili huku mchezo mmoja uliosalia ukimalizika kwa suluhu. Akizungumzia maandalizi, kocha huyo Hemedi Morocco amesema kwamba tunashukuru mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gwambina katika mchezo wetu uliopita ligi kuu Tanzania Bara. Tukabiliwa na mchezo mgumu kwa Jumamosi kwa maana hii leo dhidi ya Simba ambao tunajua wazi kuwa ni miongoni mwa timu bora kabisa kwa sasa, lakini licha ya kutambua kuwa tunakwenda kukutana na wapinzani wagumu, bado tumejiandaa kupambana ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo na kuzidi kumaliza katika nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hayo ndiyo ambayo yamezungumza Hemed Morocco, moja kati ya makocha wazao ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri pia hapa nyumbani nchini Tanzania, na bado pia wakiendelea kujizatiti na kuonesha kwamba wanayo nia ya dhati ya kuendelea kupambana na kuonesha kwamba kwa kiasi gani wao binafsi wanafikiri juu ya mchezo huo, lakini pia wanaweza kujiimarisha na kuwa timu bora zaidi. Ni Jumamosi kwa maana mchezo mmoja wa Mei 29, Namungo dhidi ya Simba mwezi saa 10 za jioni. VPL Jumamosi, Namungo wapo nyumbani dimba la Majaliwa kucheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club katika mechi ya kiporo itakayochezwa kuanzia saa 10 za jioni na itakuwa moja kwa moja pia live. Nani atakaye kufa kwenye mechi hii? Wafungaji ni nani? Unaweza pia ukanijuza moja kwa moja kile ambacho ni matarajio yako makubwa kuelekea kwenye pambano hili ambalo nalo pia ni pambano kubwa kwa kiasi kikubwa. Hawa walikuwa ni wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya mabingwa Afrika kwa maana ya CAF pamoja na ile ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Simba alikuwa klabu bingwa, mwenzake alikuwa kwenye kombe la shirikisho, na hivyo zikiwa ni timu ambazo ni imara kwa kiasi kikubwa, ushiriki wao pia ukionyesha nguvu kubwa ambayo imeweza kuonekana, lakini yote kwa yote nadhani waliweza kufikia pale walikofikia, na hivyo wakijiandaa pia kuweza kuonesha nguvu yao kwa mara nyingine tena, na kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi yote kwa yote. Je, Namungo leo watakitafuna kiporo hiki ama kitachacha? Kwa kifurushi hicho pia unaweza ukanijuza moja kwa moja taarifa ambayo wewe unafikiri inaweza kuwa katika maandalizi na mwendelezo pia wa taarifa hii, na kipi ambacho unakitarajia kutoka kwenye mchezo huu ambao unatarajiwa pia kuwavuta ni kuvute, kwa sababu timu zote mbili zitakuwa zikihitaji kuweza kupata matokeo ambayo pande zote inaweza ikaridhisha ama ikawapa aweni kuelekea kwenye mbio za kuwa kwenye nafasi hapa kwenye VPL. Kumbuka Simba anaukimbilia ubingwa na Mungu anataka nafasi nzuri kwenye VPL.
Itakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu na Namungo ni timu nzuri sana hasa inapokuwa iko nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hii, kwa sababu sisi lengo letu ni kutetea ubingwa wetu, tuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Tumesafiri na wachezaji 20, tutamkosa mchezaji Joshua Onyango kwa sababu ana matatizo toka alivyoumia katika mechi yetu iliyopita, lakini vile vile tutamkosa baadhi ya wachezaji, mtu kama Chama hatutakuwa naye kwa sababu ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo waliobakia wote tumekuja nao na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kikubwa kwanza niwapongeze wana Simba na niwashukuru sana kiukweli, wamekuwa wako na sisi kila tunapokwenda. Tumepokelewa vizuri, mapokezi yameanza Mtwara, yalikuwa mapokezi mazuri sana, lakini tumeingia Ruangwa vile vile tumepokelewa vizuri sana. Wamekuwa ni watu ambao wako na sisi bega kwa bega kila tunapokwenda. Kwa kweli tunachotaka kuambia kwamba waendelee namna hiyo, na sisi hatutawaangusha, tutafanya kile kitu ambacho wao wana Simba wanahitaji wao tukifanya, kwa sababu wao wanahitaji furaha kwetu sisi na sisi tunahitaji kuwapa furaha katika mchezo wa